Karibuni katika tafakari. Leo tupo juma la tano la Pasaka, siku ya Alhamisi. Somo la kwanza latoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 7 hadi 21, na injili yetu ya leo yatoka Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 11. Pia leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi ambaye ni mwalimu wa kanisa. Tusikilize injili ya leo. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na ukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza Petro anaongoza mtaguso wa Yerusalemu ambao unakadiriwa kwamba ulifanyika karibia mwaka wa 70 hivi baada ya Kristo. Mababa walianza kuweka misingi ya kanisa, walikaa pamoja na kujadiliana hili kanisa la mwanzo liweze kwenda vipi. Mtaguso huu ulikuwa na misingi mizuri na wakaelekeza mambo ya lazima ya kuyafuata katika imani. Tusianze kutabisha watu kwa mambo yasiyo lazima ndani ya sheria za kanisa. Huo ndio ulikuwa msimamo wa mtaguso wa kwanza wa kanisa. Katika Injili, Kristo anakuja, anaendelea kutukumbusha. Alijua kwamba siku zake zinakaribia na baadaye anajua kwamba atapaa mbinguni. Yawezekana vijana wa sasa wangemuuliza Yesu, Yesu unatuachaje? Yesu inawezekana angekuwa leo angewaambia hivi, na waacha kwa maneno haya, kaeni katika pendo langu. Haya ndio maneno ya Yesu katika Injili ya leo, kaeni katika pendo langu. Ulimwengu wa sasa unahitaji upendo. Watu wamechoka chuki, watu wamechoka visasi, watu wameteseka sana na chuki. Tufanye yote lakini tusahau kupendana. Upendo unatosha. Yesu alijua kwamba anaondoka, anaenda kwa Baba. Alijua kwamba huku nyuma yawezekana kuwa na tofauti za hapa na pale. Yawezekana watu wangeweza kubaguana kwa sababu ya umri wao. Yawezekana mitume wangeweza kubaguana kwa sababu tu ya marika yao. Yawezekana mitume wangeweza kubaguana labda tu kwa sababu ya vipato vyao. Inawezekana ugomvi ungetokea kati yao kwa sababu labda ya madaraka yao. Lakini hata majukumu yao yawezekana yangeweza kuwafanya yakapunguza upendo kati yao. Lakini Yesu anajua anaondoka, anawachia neno moja tu, anasema kaeni katika pendo langu. Hiyo inatosha. Upendo huleta furaha, upendo huleta amani. Na furaha yetu ikishakuwa kubwa, Yesu anasema kwamba furaha hiyo itimizwe, itimizwe katika upendo. Upendo haupungui, upendo unapaswa kuongezeka siku kwa siku. Basi ndugu zangu, tuombe neema ya Mwenyezi Mungu, tukae katika pendo la Kristo. Ukikaa katika pendo la Kristo inatosha kuweza kubaki naye na hatimaye kuweza kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anategemea kukifanya katika maisha yetu. Tafakari hii imekuja kwenu kupitia mimi Padri Bernardo Ngalya, padri kutoka Jimbo Katoliki la Singida.